Sergio Leonel Kun AGUERO del Castillo, raia wa Argentina, huyu bwana ameonekana kuwa na hofu kubwa ya kurejea dimbani kufuatia kauli ya bodi ya ligi kwamba ligi itarejea hapo Juni 8. Karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe bwana mwamba huyu anavyoiogopa CORONA kweli kweli. Subscribe hapo chini uweze kuwa kwanza kila siku kupata stori zetu ambazo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. Bwana, mshambuliaji wa klabu ya Manchester City lakini ni nyota na raia wa Argentina Sergio Leonel Kun AGUERO. Bwana, wakati leo Ijumaa vilabu vya ligi vinaendelea kujadili kwa ukubwa zaidi ligi itarejea kwa siku hiyo ya Juni 8 na kupanga mikakati sahihi kwa ajili ya kuweza kurejea kwa ligi hiyo. Mshambuliaji wa klabu ya Manchester City ameonekana kuwa na hofu kubwa ya kuingia tena uwanjani kutokana na janga la virusi vya CORONA. Lakini kauli ambayo ameizungumza Sergio AGUERO ni kwamba watu wana familia zao bwana, wana familia, wana watoto, kuna watu wanawategemea. Sasa inakuwaje wanarudi uwanjani hivi hivi? Kama ikitokea wamepata maambukizi ya virusi vya CORONA, basi moja kwa moja familia zao zitakuwa kwenye hali ngumu. Ni moja kati ya pointi ambayo ameitoa Sergio AGUERO kuhusiana na kurudi uwanjani kutokana na janga la virusi hivi vya CORONA. Lakini tukiachana na AGUERO bwana, uongozi wa klabu ya Chelsea tayari imekwisha waita wachezaji wake wa mataifa mengine walioko nje ya England ili kuweza kurejea na kuanza mazoezi ya mmoja mmoja ili kuweza kurejea tena katika ligi ya EPL ambapo rasmi inatarajia kurudi ifikapo Juni 8. Lakini hiyo ni kauli kutoka kwa Sergio Leonel Kun AGUERO. Ameonekana kuwa na hofu kubwa ya kurudi uwanjani kutokana na janga hili kubwa la virusi vya CORONA. Comment moja kwake, licha ya kuwa kuna sheria ambazo zitakuwa zinafuatwa kufuatia janga hili la CORONA, wachezaji kuingia uwanjani wakiwa wamevaa barakoa, lakini yote haya AGUERO bado ameonekana hakuridhishwa. Kwa hiyo sidhani kama Pep Guardiola anaweza akampanga kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza hii. Nimekusanua kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula.